Mtazamaji wa TAKUKURU TV, utakumbuka kuwa wahenga walisema umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Usemi huu unadhihirishwa na ushirikiano unaoendelea wa shirikisho la mamlaka za kuzuia na kupambana na rushwa za Jumuiya ya Afrika Mashariki, East Africa Association of Anti-Corruption Authorities, yani EACA. Shirikisho hili lilizinduliwa Novemba 9 mwaka 2007 kwa madhumuni ya kuunganisha nguvu za mamlaka hizo katika kukabili tatizo la rushwa. Mambo mengi hufanyika kupitia shirikisho hili, ikiwamo kuwa na vikao vya pamoja vya kubadilishana uzoefu wa jinsi ya kukabili tatizo la rushwa. Moja ya vikao muhimu huwa ni kikao kazi cha viongozi wakuu wanaounda kamati tendaji ya shirikisho hilo ambacho hufanyika kwa mwaka. Mwaka huu Tanzania imekuwa mwenyeji wa kikao cha 27 cha kamati hii. Kikao hicho kilifanyika jijini Arusha kati ya Septemba 11 hadi 12 mwaka 2024 na kilijumuisha wakuu wa mamlaka za kuzuia na kupambana na rushwa kutoka nchi za Uganda, Kenya, Rwanda na Tanzania. Akieleza kuhusu kikao hicho, mkurugenzi mkuu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU, Bwana Crispin Chalamila, amesema ushirikiano wa mamlaka hizo utaimarisha na kuongeza kasi ya mapambano dhidi ya rushwa.
Jadili swala la jumuiya yetu kuhusiana zaidi kushirikiana na Jumuiya ya Afrika Mashariki katika mapambano dhidi ya rushwa. Tumefurahi kuona kwamba Jumuiya ya Afrika Mashariki inachukulia swala la rushwa kwa uzito mkubwa. Wamefikia wao kuiona kama ni moja ya vikwazo vya biashara na kwa kweli vikwazo katika kufikia malengo makubwa ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo kimsingi tumekubaliana kushirikiana kwa karibu kabisa katika maeneo mbalimbali ikiwemo mafunzo, kufanya uchunguzi wa pamoja, kubaini mali au assets ambazo zimejificha zinazotokana na matendo ya rushwa na makosa yanayohusiana na rushwa. Kwa hiyo kimsingi tumekubaliana na muda si mrefu itaandaliwa hati ya makubaliano MOU baina ya umoja wetu na Jumuiya ya Afrika Mashariki ambapo sasa mahusiano yataanza rasmi. Kwa hiyo tunashukuru safari yetu kuja hapa imekuwa na mafanikio makubwa. Kwa kweli tumeelewana. Kimsingi hiyo memorandum of understanding itasainiwa muda si mrefu, basi tutaendelea na vita dhidi ya kupambana na rushwa. Huu ushirikiano utakapokuwa umesainiwa kupitia MOU niliyoisema, kwanza utaongeza kasi ya mapambano dhidi ya rushwa. Rushwa ni tatizo kubwa, si kwa nchi moja, ni tatizo la kikanda, lakini tatizo la dunia nzima. Kwa hivyo hata kuikabili rushwa kunataka msimamo, mtazamo, approach ya pamoja. Sasa tukiwa na makubaliano hayo na Jumuiya ya Afrika Mashariki, ina maana tutashare information mbalimbali kuhusu haya matendo ya rushwa, na kama nilivyosema kuna hoja ya mafunzo, tutafanya mafunzo kwa pamoja, lakini vile vile tutafanya chunguzi kwa pamoja. Kwa hivyo tukishirikiana, tuna hakika hakuna mahali ambapo patakuwa ni salama kwa watu wanaohusishwa na matendo ya rushwa miongoni mwa nchi zinazounda Jumuiya ya Afrika Mashariki.
We're here to pay a courtesy call to Her Excellency the Secretary General of the East African Community and also to introduce EACA to the East African community formally, and to seek a stronger cooperation between us, the authorities that are officially dealing with combating crime with the East African Community. We've had a very good engagement and we have agreed on a number of actions, basically to promote the cooperation and to strengthen the war against corruption in the Eastern African region.
Baada ya kikao kazi hicho, wakuu hao wa mamlaka za kuzuia na kupambana na rushwa wakiongozwa na Rais wa EACA Mheshimiwa Betty Kamya Turwomwe walipata fursa ya kumtembelea Katibu Mkuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki Mheshimiwa Veronica Mueni Nduva. Ziara hiyo ililenga kuendelea kuimarisha juhudi za pamoja za mapambano dhidi ya rushwa, na hili linaendelea kutukumbusha kuwa umoja wetu kwenye mapambano dhidi ya rushwa ni muhimu na ndiyo ushindi wetu. Nchi wanachama wa EACA ni Burundi, Rwanda, Uganda, Kenya, Djibouti, Ethiopia, Sudani ya Kusini na Tanzania. Mtazamaji, Tukumbuke kauli mbiu ya TAKUKURU inayosema kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu, tutimize wajibu wetu. Mtazamaji wa TAKUKURU TV, tunakukumbusha kubofya neno subscribe, pia kubofya alama ya kengele na kuchagua neno all notification ili kupata taarifa za matukio mbalimbali hapa TAKUKURU TV. Usisahau kubofya neno like iwapo umependa taarifa zetu na neno share ili kuwatumia wengine. Asante, naendelea kufuatilia vipindi vyetu hapa TAKUKURU TV.